Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome kwenye kitabu cha Mathayo 25 na maneno hapa tujifunze kidogo, alafu tuweze kuendelea mbele. Mathayo 25 mstari wa kwanza. Tasoma mstari wa kwanza na kuendelea. Historia ambayo tunaijua. Maandiko yanasema hivi: ndipo ufalme wa mbinguni utakapofanana na wanawali 10 waliotoa taa zao wakatoka kwenda kumlaki bwana harusi. Watano wao walikuwa wapumbavu na watano wenye busara. Wale waliokuwa wapumbavu walizitoa taa zao wasitwae na mafuta pamoja nao, bali wale wenye busara walitwaa mafuta katika vyombo vyao pamoja na taa zao. Hata bwana harusi alipokawia, wote wakasinzia wakalala usingizi. Lakini usiku wa manane pakawa na kelele, haya bwana harusi, tokeni mwende kumlaki. Mara wakaondoka wanawali wale wote, wakazitengeneza taa zao. Wale wapumbavu wakawaambia wenye busara, tupeni mafuta yenu kidogo, maana taa zetu zinazimika. Lakini wale wenye busara wakawajibu wakasema, sivyo, hayatatutosha sisi na ninyi. Afadhali shikeni njia mwende kwa wauzao mkajinunulie. Na hao walipokuwa wakienda kununua, bwana harusi akaja, nao waliokuwa tayari wakaingia pamoja naye harusini. Mlango ukafungwa. Alafu akaja na wale wanawali wengine wakasema, Bwana, Bwana, utufungulie. Akajibu akasema, amini nawaambia, siwajui ninyi. Basi kesheni, kwa sababu hamjui siku wala saa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikuongee neno moja tu, lakini limebeba ni msingi wa mtu anayeitwa Mkristo. Maandiko haya yanatueleza kuhusu wanawali 10, na kati ya hawa 10 waligawanywa makundi mawili. Watano walikuwa na busara, watano walikuwa wapumbavu. Juzi Jumapili nikawa naeleza maana ya mpumbavu na mjinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaonyesha jinsi ya mpumbavu na mjinga, nani mwenye ana afadhali. Na tukaona kwamba mwenye ana afadhali ni mjinga, maana mjinga hajui, akijua, akielezewa anatamani kujua. Kwa sababu gani? Hajui kwa sababu ni mjinga. Sasa mjinga hutamani kujua, lakini mpumbavu huwa hajui na hataki kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mwenye afadhali ni mjinga, maana yeye ni mjinga, ni zuzu, hajui. Ukimwerevusha anaerevuka. Mpumbavu ukimwerevusha hasikii na hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, cameraman utachukua, umechelewa.
Amekuja waje uendeleze.
Mzee asikize neno. Alafu usizoom hivyo hivyo ilivyochukua hivyo hivyo. Alafu hawa huku utawaacha, utawachukua baada ya neno la mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nikaeleza hilo neno kuhusu mpumbavu na mjinga, na nashukuru Mungu kwa sababu kuna watoto walishika, waliambia wazazi wao. Kuna watoto walimuelezea baba yao kabisa, watoto wawili wa mama Fadhili na wa mama nani, mama Selina. Baba yao hakuja kanisani, wakamuelezea baba yao, leo tumefundishwa kuhusu mpumbavu na mjinga, tukaambiwa maana ya mpumbavu na mjinga ni nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule baba yao akaja nyumbani, akaja akanambia, nimesikia. Nimesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka mahali hapa pamemulikwa jinsi mpumbavu alivyo. Watu ni watano, watano wana busara, alafu watano ni wapumbavu. Wameshika njia, wanaenda safari, na ile safari ni ndefu, ambayo ilikuwa kila mmoja ana taa. Wote 10 walikuwa na taa, lakini kwa sababu ya safari ni ndefu, ilikuwa ni sharti mtu aweke mafuta kwenye taa ya kutosha kulingana na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waliposhika ile safari, hawa watano wakachukua taa wakajaza mafuta ya kutosha, alafu wakajiwekea mafuta mengine ya akiba. Hawa wengine wapumbavu hawakutaka kuweka taa mafuta wala nini, wakaambatana wote na wale wengine 10, wakashika safari wakaenda.
Bwana Yesu asifiwe. Walipoenda wakafika pale mahali wakangojea bwana harusi akuje. Bwana harusi akakawia. Alipokawia wote 10 wakasinzia. Wale wenye taa za mafuta ya kutosha na wale ambao walikuwa hawana mafuta ya kutosha, wote wakasinzia. Ilipofika usiku wa manane, kelele zikaanza, bwana harusi, kama vile mnajua harusi hushangiliwa wakati bwana harusi anakuja. Watu wakaanza kuimba, bwana harusi anakuja, amkeni muende mkamlaki. Wakaamka wote kwa ghafla. Walipoamka wote wanaenda, maandiko yanasema walipoamka walitengeneza taa zao wakaziwasha, taa zikawaka. Wengine walipowasha taa wakapata taa hazina mafuta, maana hawakuweka mafuta ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ikabidi wafanye nini? Wakaanza kuwaomba hawa wengine, tupatieni mafuta yenu tafadhali. Wale wengine wakasema, mimi mafuta yangu hayatanitosha. Nataka ushike hiyo pointi. Huyu mtu anaomba mafuta, anasema mafuta yangu mimi mwenyewe hayanitoshi. Ameyajua ya kwamba hayanitoshi. Huyu mwingine hakujua kwamba naweke mafuta, yuenda safarini na hakuweka mafuta. Bila shaka alikuwa hajijui ya kwamba ndani yake mnafaa muwe na mafuta kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akaambiwa hata sisi wenyewe hayatutoshi, tafadhali nendeni mkajinunulie mafuta kule. Wakashika njia wakaenda kujinunulia mafuta. Waliporudi, bwana harusi ameingia ndani, amefunga mlango. Walipobisha wakaambiwa, tafadhalini, siwajui. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niongee kuhusu mafuta. Mafuta. Gari ikishika safari kama inaenda Malindi, siku hizi kumekuwa na petrol station nyingi. Lakini mbali na kwamba kuna petrol station nyingi, tena kabla gari iende Malindi, dereva huwa anajua kiwango chake cha mafuta ambacho huwa anaweka kwa gari yake, anajua hii itanifikisha Malindi na kurudi. Bwana Yesu asifiwe. Pikipiki nayo ukitaka kuenenda Chonyi ama uenende Kaloleni na pikipiki, lazima bodaboda atakwambia wacha tuweke hapa, kuna toshea mafuta ya 500 ya kuenda na kurudi. Hata kama kuna petrol station nyingi, lakini huwa anapiga mahesabu ya mafuta yake ambayo atamfanya nini, yataenda na kumrudisha. Bwana Yesu asifiwe. Naongea jambo la kiroho, pata ufunuo. Hata kama kuna petrol station nyingi, lakini huwa anaweka nini? Mafuta ya kutosha ambayo anajua yatampeleka na kumrudisha. Anaweka mafuta ya kutosha, wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Kuepuka na nini? Na gari kuisha mafuta. Kwa sababu gani anaweka mafuta ya kutosha? Na mbali na kwamba kuna petrol station nyingi, inaweza ikawa kuna petrol station nyingi, lakini ukashangaa gari kiende kazima katikati mahali hakuna petrol station, si inazima si? Sasa kwa sababu hizo aibu, mtu anasema hapana, anaweka mafuta ya kutosha. Ijapo kuna wengine shaona bodaboda akikokotesha bodaboda yake njiani, hii limeisha mafuta, anaenda nalo. Mpaka wengine wanamwambia, si kila siku alipanda na leo na wewe nawe nakwambia nipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaona mafuta ni kitu cha muhimu kwenye vyombo vya kutengenezwa na mwanadamu. Kinasababisha safari iende vizuri, kile chombo kiende. Hakiwezi enda bila mafuta. Hizi vyombo, mapikipiki, magari mengine hayawezi enda bila mafuta. Ndio inapeana engine ngurume na iweze kupata force, driving force, kila kitu iwekwe, ipeane friction, gari iondoke na iende. Ni gari kubwa lakini bila mafuta haiendi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni gari kubwa lakini bila kitu kinaitwa mafuta haiendi. Siku hizi wameweza kutengeneza vitu za kutumia stima. Bwana Yesu asifiwe. Kumetengenezwa magari sijui pikipiki ya kutumia stima. Still bado wanatumia kitu ambacho kimebadilishwa tu mafuta na stima, lakini yote inasababisha kile chombo kifanye nini? Kiende. Bwana Yesu asifiwe. Unanipata? Mafuta na stima. Mafuta yanatumika kwenye chombo kinatembea, na sasa hivi wameintroduce gari inatumia stima, wanaweka kila kitu, lakini yote ni kusababisha nini? Gari chombo iende.
Iende iweze kufika mahali. Naongea kuhusu mafuta katika maishani mwa watu wa Kristo, hasa kiroho, mafuta ya Mkristo. Bwana Yesu asifiwe. Wanawali hawa 10 walikuwa kama mimi na wewe, waliombewa sala ya toba, wakaanza safari ya kuenenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Walipoanza safari ya kuenenda mbinguni, tunaona kwamba mtu akiombewa sala ya toba, kabla aombewe sala ya toba, huwa ameweza kuchukua maamuzi yeye mwenyewe na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Yeye mwenyewe na moyo wake ameamua kwamba mimi wacha ninaokoka. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimemsababisha aokoke. Yesu akasema kwamba anayesamehewa kidogo huwa anapenda kidogo, anayesamehewa nyingi atapenda nyingi zaidi. Mtu anayesamehewa kidogo mafuta yake huwa ni kidogo. Mtu anayesamehewa nyingi huwa anakuwa na mafuta tofauti, tena mengi zaidi, ambayo kurudishwa chini si rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo ambaye ameokoka, ameokolewa na Mungu kutoka kwenye tundu la sindano, ako karibu na kufa, alafu aokoke pale, na Mkristo ambaye ameokoka tu kwa sababu ya jamii wanaenda kanisani, ngoja mimi nami niende. Unaona hapa kunakuwa na mafuta mawili tofauti. Mwenye anaweza akaacha hapa kidogo, anaweza akaacha kwa haraka wokovu ni yule ambaye amefuata jamii, lakini yule ametolewa mahali, si rahisi kuacha wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kitu gani kinasababisha Wakristo wengi wanakuwa wokovu wa on off, on off, on off? Leo ni mwokovu, kesho si mwokovu. Yaani anaenda tu, anaenda kujaribu jaribu. Ni kwa sababu ni mafuta, mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta yanapokuwa kidogo ndani ya Mkristo, kuishiwa safarini ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ndani ya roho ya mtu, mafuta ya wokovu ndiyo msingi wa wokovu wa mtu. Yanapokuwa kidogo, huyu mtu akitingisika tu kidogo, hushuka chini na wokovu akaachana nao kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Jua kiwango cha mafuta ukiwa unataka kustahimili na kuweza kufikia malengo ya kukumbatia ufalme wa Mungu. Jua kiwango chako cha mafuta ya rohoni iko level gani. Bwana Yesu asifiwe. Jua kiwango chako cha mafuta ndani yako iko level gani, maana hiyo ndio itakuacha uweze kujijaza zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye mafuta kidogo anaweza akakosa kanisani kwa sababu ya dobi, anafua tu. Ah, sikuenda kanisani ilikuwa na dobi kule. Huyo mtu ujue mafuta yake ni hafifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni simu iko na option nyingi hapa ndani ya kwamba zinaweza zikanijulisha ya kwamba betri yangu imefika kiwango gani. Nikitaka kujua betri yangu imefika kiwango gani, nitaweka kwenye percentage. Nikiweka kwenye percentage pale, ile betri itakuwa inaridi pale, kama iko 97 itaridi 97, kama saa hii iko 74, ikishuka 73 najua, ikienda mpaka ikifika 20% najua, ikifika 15 inanipatia alarm ki betri low. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesema naongea mambo magumu. Kuwa na roho ambayo unaweza ukajitambua mafuta yako gauge iko wapi, na ikiwa low voltage iwe inakupatia nini? Alarm. Ile huwa inajibadilisha inaweka red, alafu inakuletea betri low. Jitayarishe kufanya nini? Kucharge. Bwana Yesu asifiwe. Sisi wa Kristo tunafikia kiwango cha kumhuzunisha Roho wa Mungu mara nyingi. Kwa sababu gani? Tunakuwa watu ambao tunaenda tukirudi nyuma, tunakuwa watu wa kuenda tukirudi nyuma. Sasa unaona inafikia kiwango Mungu mwenyewe anakosa kuelewa. Ndio maana alisema Mkristo awe na msimamo. Mkristo ambaye hayuko na msimamo ni vuguvugu, hutapikwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ushawahi jiuliza, ushawahi jitafakari ukajielewa kiwango chako cha kiroho? Hayo maana hayo ndio mafuta. Kiwango cha kiroho cha mtu ndio mafuta yake ya safarini hii ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Ushajitafakari kiwango chako cha kiroho cha wokovu, kiwango chako cha wokovu.
Maana ni lazima ukiwa Mkristo ujitambue, niko level gani ya kiroho, huu wokovu wangu umefikia level gani? Maana hayo ndiyo mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mmoja nikamuuliza, ndugu, umefikia kiwango gani? Akaniambia, mimi hata sina habari, mimi naenda kanisani tu, hata sina habari. Bwana Yesu asifiwe. Jua kiwango chako cha kiroho, hayo ndiyo mafuta. Ukishajua kiwango chako cha kiroho, kama ukishakitambua na umejua kiko vizuri ama kiko chini, utamtafuta Roho wa Mungu akupatie mafuta ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Hawa hawakuwa na busara. Ndiposa hapo mahali panatufundisha kwamba Mkristo lazima awe na busara kwenye hii safari, kwa sababu tusipokuwa na busara, taa zitakosa kuwekwa mafuta ya kutosha, na hii safari ni ndefu. Jambo la kwanza ujue ya kwamba ukiwa Mkristo ulipewa taa. Taa ulipewa, si tumesoma hapa, wote walikuwa na taa zao. Sasa ilikuwa ni kuweka mafuta, ni bidii yao. Ndio ile wanasema kwamba kuzaliwa ni mpango wa Mungu, watu husema hivyo, lakini kitambi ni bidii yao. Ndio hizi walipewa taa. Kila Mkristo hivyo unavyojiona una taa ulipewa. Ile punde ulipookoka tu ulipewa taa, mwanangu shika taa hii. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema hakuna mtu aliyewasha taa akaiweka chini ya mvungu. Ni washa nani, inawashwa taa inawekwa juu ya kiango, kila mmoja ione. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ulipewa taa, uiweke mafuta iangaze katika maisha yako. Umeona hiyo sababu inaacha wokovu huwa katika maishani mwa watu hauangaziki. Kwa sababu gani? Mafuta hakuna. Taa ikikosa mafuta inawaka dim. Stima ikiwa low voltage inawaka dim, lakini ikiwa full voltage inawaka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jiulize ama muulize mwenzako, level yako ya kiroho ni level gani? Muulize huyu mwenzako, nataka tufundishane. Muulize, unajua level yako ya kiroho kweli? Bwana Yesu asifiwe. Umemuuliza mwenzako? Mnajua level yetu ya kiroho? Bwana Yesu asifiwe. Sikizeni niwaambie, mashambulizi yanakuja ndani ya watu kwa sababu watu hawataki kujua level yao ya kiroho. Lakini shetani unajua huwa anajua level yako ya kiroho. Shetani anakujua huyu amefika level gani, anajua kabisa. Lakini sisi wa Kristo wapendwa, tuwe wenye busara, tujue level zetu za kiroho ziko kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua level yako ya kiroho kiasi gani, sasa mwambie Mungu nipe kiu ili upande zaidi. Mwajua wokovu ni kitu cha thamani kuliko mambo yote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wokovu ndio kitu ya thamani kuliko vyote mnavyoviona. Anayepewa wokovu amepewa connection za mbinguni. Yeye ana rasilimali zote za Mungu ambazo amezipewa. Amepewa link ya kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Amepewa funguo ya kufungua hazina za mbinguni, atumie silaha za Mungu kushambulia ngome za giza. Na vile vile Mkristo ni mtu ambaye anaishi na neema tofauti na ile ya yule mtu ambaye hajaokoka. Neema ya watu wanaomwabudu Mungu ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni tujitambue, mwambie mwenzako jitambue. Umepewa neema. Mmoja akasema waliopewa neema walikataa neema. Wokovu ukipewa ushapewa mambo mengi ambayo yanaweza kukusaidia katika maishani mwako. Jambo la kwanza, mtu akiokoka amepewa taa. Taa inaachilia nuru, mwangaza umeupewa. Sasa ili mwangaza uwe vizuri, ni umulike ule mwangaza, niweke nini? Mafuta. Kama ni token, jaza token ya kutosha, ndio uweze kukumulikia vizuri katika maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hivyo kuchochea Roho wa Mungu ndani yetu inatufanya tunakuwa na nguvu zaidi za wokovu kuendelea mbele. Bwana asifiwe. Watu wengi huvunjika moyo kwa sababu gani? Mafuta kama si ya kutosha, yule mtu anavunjika moyo haraka sana, anavunjika moyo haraka sana. Kama hana mafuta ya kutosha atavunjika moyo haraka. Na tunaona hawa nao, ile hatua ya mwisho ambayo ilitokea, Baada ya kwamba wamerudi nyuma kwenda kutafuta mafuta, walipokuja walipata wamefungiwa milango. Bwana Yesu asifiwe. Unaona kanuni ya Mungu, unapokosa kuwa na busara, ile zamu inapofika ya kwamba upokee, huna mafuta ya kutosha, unafungiwa anga. Bwana Yesu asifiwe. Unafungiwa anga. Alipojaribu kugonga, ujue alikuwa bado ni Wakristo, ameshikana na wenzake wote, lakini Mungu alikuwa anawajua, amewagawanya sehemu. Anasema watano walikuwa na busara, watano walikuwa wapumbavu. Kwenye hiyo safari wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ujaza mafuta ya kutosha. Gari ya kusimama kwenye petrol station kila mara si nzuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ilifikia mwisho alifungiwa network, milango ikafungwa, wakagonga wakagonga. Kuna uwezekano mpaka leo kuna watu waliwahi fungiwa anga, wanagonga tu na hakuna kitu. Akijaribu kujibiwa na mbwa sikujui. Wapendwa, kuna zamu Mungu hutembelea watu, kuna zamu Mungu hutembelea watu, na wale wenye huwa wako tayari, wana mafuta iko tayari imechemka, bebwa na uwepo na utendewa mambo maishani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwenye Biblia kulikuwa na zamu, malaika alikuwa anashuka kwenye kisima cha Bethsaida, anashuka. Kuna wakati alikuwa anashuka, maji akichemka, akishuka, atakaingia kimbele, alikuwa anapona shida zake zote. Nasema kuna zamu Mungu hushuka, lakini wale wenye macho, wenye busara, taa zao zinawaka vizuri. Sikufichi, taa ikiwaka tokeo umelala hivi, taa yako ya rohoni ikiwa inawaka, mchawi akija hapo harogi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama taa yako inawaka vizuri, ukiomba, hata kama utaomba maneno ya kuhesabu, seme Bwana Yesu, najifunika kwa damu yako niendapo kulala. Ngoja mchawi aje uone. Akija hapo kwanza hata songea, atasimama kando. Kwa sababu gani? Kuna mwangaza, taa inawaka. Kuna watu washaambiwa kwenye ndoto, akaambiwa wewe hata hunibabaishi wewe. Aliambiwa na mchawi hivi, mtu mmoja akaambiwa wewe hunibabaishi wewe, huyu ndo anaweza nitatiza, lakini wewe hunibabaishi. Kuna mtu aliambiwa kwenye ndoto hivi, akaamka. Alafu akaja akaniambia ile ndoto, nikamwambia hey, Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ningeambiwa mimi ningesikia uchungu hiyo siku, ningeamka na maombi mara hiyo hiyo. Nikafunga akaenda huko mbinguni kamtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usiona ni uchungu. Shetani akuzoea mpaka anakuambia wewe hunibabaishi wewe. Labda huyu ndo anaweza babaisha, lakini wewe hata. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa hivyo, ingekuwa nilimwambia, ingekuwa ni mimi ningefunga hata kama ni siku 5, ningeenda hivyo hivyo tu. Mwambie Mungu, kama kuna mahali hapako vizuri nirekebishe. Kwa sababu gani? Taa, shetani ameona hiyo taa yako haimubabaishi. Wapendwa, kuna viumbe vya mapepo huwa vina hizi mapepo ziko level zake tofauti tofauti. Ndio maana ya kuwafundisha kuhusu taa. Mkristo asipokuwa na taa ya kutosha, akitumanishiwa kiumbe cha pepo kiko katika level ya anga ya 7, alafu utumanishiwe na una mafuta ya kutosha, inazimwa hiyo taa. Si mshaona Wakristo, mtu ni Mkristo lakini ameshawezwa ndani ya maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Unaona haya mambo yanafanyika kwenye ulimwengu huu ya kwamba unaona, unasikia kuna kitengo cha maskari, kuna AP, alafu sijui kuna KDF, kuna GSU, kuna Kenya Army. Unaona hivi kuna Flank Squad, sijui kuna CID. Unaona hizi vitengo vitengo hizi. Hao watu wameigiza ulimwengu wa roho vile ulivyo. Ulimwengu wa roho kuna mapepo wale wa kawaida wa chini, kuna wale wa juu, ndio unasikia kuna jini mwanga, kuna jini makata, kuna jini simba, kuna jini subiani, alafu kuna pepo mwingine, kuna mchawi naye ako hapo. Alafu wote baba yao ni shetani. Kuna viwango viwango fulani vyote za mapepo ziko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Vile vile katika anga ya Mungu kuna malaika viwango tofauti tofauti. Kuna malaika, makerubi, masherafi na wazee 24. Unaona vile vitengo? Watu walistadi ulimwengu wa roho wakatengeneza mambo kwa macho haya ambayo hata Wakristo wako kanisani leo hawana habari. Hawajui kama kuna vitengo maalum watu wanaigiza mambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wameigiza ulimwengu wa roho. Nikaja nikaeleza kuhusu mtandao wa Safaricom, wameigiza ulimwengu wa roho bado. Tena hao ndo wameingia deep zaidi, ambao ndo kustadi ndo utapata kujua kweli inastahili kumtafuta Mungu kiwango kingine tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipokuwa na mafuta ya kutosha, hata kufunga kunamletea shida. Kufunga tu kunamletea shida, maana kufunga ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mafuta ya Roho Mtakatifu ndani yake ya mtu ndio humwezesha mtu kuweza kubeba hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asipokuwa na mafuta kufunga ni shida. The same same, mtu asipokuwa na mafuta ya kutosha kwenye safari kukwama ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kukwama ni rahisi, na anapokwama ananung'unika tayari. Badala mtukuze Mungu, amwambie Mungu najua hii ina sababu. Anaanza anavunjika moyo, anarudi nyuma kabisa. Asipokuwa na mafuta ya kutosha, ana kila aina ya lawama. Bwana Yesu asifiwe. Mtu asiyekuwa na mafuta ya kutosha, hata kujitolea kwenye safari kunakuwa ni shida. Kuhesabu gharama kunamtatiza. Mafuta ndiyo msingi halisi wa Mkristo. Ukisikia maneno Yesu alisema atakayevumilia mpaka mwisho ataokoka, alikuwa anamaanisha mwenye hana mafuta ya kutosha kuvumilia ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuvumilia dhiki ni ngumu, huwa anachoka, maana mafuta hayako ya kutosha ndani. Taa za Wakristo naomba Mungu zianze kuwashwa kuanzia leo, kama moyo wako utakubali. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeokoka, tumepewa taa ziangaze, ziangaze, zifikie watu, ziweze hata kuwa manufaa sisi wenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Namaanisha nini? Wokovu unaanza Yerusalemu. Na nisikie point. Wokovu unaanza wapi? Yerusalemu.
Yerusalemu.
Yerusalemu ni wapi?
Yerusalemu ni
Kwa lugha ya kiroho. Maana wokovu unaanza Yerusalemu. Kwa lugha ya kiroho ama ya kiwazi, Yerusalemu hapa alikuwa anamaanisha wokovu uanze wapi? Uanze nyumba? Wokovu uanze nyumbani. Sasa ule taa nianze kuangaza kule nyumbani kwako vizuri kwanza, ndio ikuje katika madhabahu ya Mungu. Inamaanisha wokovu ni ukufae wewe mwenyewe binafsi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Je, unakufaa wokovu katika maisha yako? Unakufaa wokovu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ni vizuri ikiwa Mkristo wokovu kwanza ukufae wewe mwenyewe binafsi, maana ukikufaa kuacha inakuwa si rahisi.
Amina.
Mtu akijaribu kuvunja moyo kukutoa inakuwa ni ngumu. Kwa sababu gani? Umenifaa. Watu huvunjika moyo kwa sababu gani? Hawafai. Sikiza, umepewa key ya kuweza kuingiza mafuta ndani ya wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepewa funguo ya kuweza kuweka mafuta ndani ya taa, maana taa ni yako. Uwezo wa kununua mafuta ushaupewa, maana aliyempokea Yesu Kristo alipewa uwezo wa kufanyika mwana. Sasa ulipewa uwezo wa kufungua taa yako ujaze mafuta ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Pima wokovu wako, alafu uangalie ni level gani ya mafuta ambayo utaweka, ni lita ngapi ya mafuta ambayo utaweka, kwa sababu hii safari kunaye bwana harusi ambaye atakuja usiku wa manane, siku usiodhani ndio ambao atakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku bwana harusi huja, na hiyo siku maandiko yanasema kwamba walikuwa wamesinzia wote, lakini hao walipoamka taa zilikuwa na mafuta ya kutosha. Walipotengeneza ziliwaka, wengine walipotengeneza zi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wajua kuna watu mpaka saa hii huweka alamu ya maombi, ikifika usiku alamu ikilia akaizima mara hiyo hiyo, ama iende bila kuisikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana mafuta ya kutosha hakuna. Sasa ile driving force ya kumsukuma afanye hiyo kitu hakuna, kwa sababu ya mafuta. Mafuta ndio inaleta ule msukumo wa mtu kufanya mambo ambayo ni ya Mungu. Ni mafuta ya Roho Mtakatifu ndiyo yanaweza kumbeba mtu katika huo wokovu na akafika mbali. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kama vile wana wa Israeli walivyotolewa kule Misri, wakashika safari, wakaambiwa na Mungu kwamba waende mpaka Kanaani. Walipofika mahali kuna shida, walianza kumwambia Musa, hata afadhali ungetuacha kule. Lakini si wote, kunao walinung'unika wakasema afadhali ungetuacha kule, hakukuwa na makaburi. Ile step ya kwanza tu walipofika kwenye bahari ya Shamu hivi walinung'unika.
Hakukuwa na makaburi kule, umetuleta hapa tukuje tukufe hapa. Maana waliangalia kote hakuna njia, kule nyuma ni Farao anakuja. Wakaanza kunungunika. Oh, hakukuwa na makaburi, sasa afadhali ungetuacha kule. Bwana akawatolea njia. Walipofika mahali kwenye kuna njaa napo wakaanza kusema, oh, tafadhali kule Misri tulikuwa tunakula nyama, lakini huku hatukuli kabisa, ni njaa tu. Musa akaomba Mungu akaletewa mana kule jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Mahali kwenye walikuwa kuna misukosuko, ambaye alikuwa hana mafuta ya kutosha, alikuwa anatangulia kulalamika. Ndio maana nikasema mwenye hana mafuta ya kutosha kulalamika rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kulalamika ni rahisi asiyekuwa na mafuta ya kutosha. Wapendwa, wokovu unasukumwa na mafuta, kama vile chombo kinavyoweka mafuta ndio kipite. Hiyo pikipiki imepita, ni mafuta, likizima mafuta yakiisha, si haliondoki, linabaki vile lilivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo Mkristo. Na kama kuna kitu shetani ukiwinda ndani ya Mkristo ni mafuta. Anawinda mafuta tu. Maana hiyo ndio ya kufanya umeondoka ukavaa ukamaliza kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndio ambayo yanakuacha mpaka ikifika siku ya maombi umeamka, umeomba, ukimaliza umetoka ukiwa kwa saumu. Unafanya kazi ukiwa kwa saumu. Kwa sababu gani? Mafuta. Sasa hiyo ndio huwa shetani anaitafuta, maana anajua gari kisha mafuta huwa haiendi. Bwana Yesu asifiwe. Anajua gari kisha mafuta haiendi. Sasa anatafuta vile atakavyo drain mafuta. Ata drain kwa njia gani? Vikwazo, misukosuko mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Vikwazo, misukosuko, majaribu, milima, hali ngumu inakuja ili kwa sababu gani? Uvunjike moyo. Vile unavyovunjika moyo na lawama zote, ndivyo uwepo wa Mungu unashuka ndani yako. Ndio mafuta yanadrainiwa, yanadrainiwa mpaka mwisho anasema, ah, sitaenda huko kanisani. Unalala kweli zi, anasema hey, tushamuwahi. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo shetani huwa anafanya. Kwa hivyo kaa makini sana, uangalie level yako ya mafuta iko kiasi gani. Alafu ukishajua level yako ya mafuta iko kiasi gani, kama iko chini iongeze. Wanafunzi walipoenenda kujaribu kuombea pepo hakutoka. Yesu Kristo aliwaambia mleteni hapa. Walipoletewa Yesu Kristo akamkemea yule pepo alipotoka. Wanafunzi wakaangalia, wakajiuliza mbona? Wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Bwana Yesu asifiwe. Walimwambia Bwana tuongezee imani, maana walijijua wako chini imani, ambayo ni hiyo mafuta. Kiwango cha mtu cha imani ndio hiyo mafuta yake. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, kwa kiwango kile cha imani ulicho nacho mtu ndicho mtu huokolewa nacho, maana hayo ndio mafuta yako. Kwa kiwango, level ya mtu ya imani ndio mafuta yake, na kupitia kwa hiyo level yake anaokolewa kwa hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Utaokolewa kulingana na level yako ya imani. Ndio maana Yesu aliwaambiaje? Imani yako ni kuponye. Aliwaponya watu kwa imani zao. Imani yako ni kuponye wote waliomwendea Yesu Kristo. Tena kuna wengine aliona imani zao ni kubwa, akasema sitaona kiwango kikubwa cha imani kama alicho nacho huyu mtu. Na akamwambia imani yako mama na ikuponye. Akimwelezea hivyo anapona. Sasa ni kiwango, ni mafuta ya mtu aliyo nayo ndani yake, kile kiwango chake ndicho anaweza kupata wokovu tena kwa haraka katika maishani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Si unaona mafuta ni kitu cha muhimu. Mafuta ni kitu cha muhimu. Hata stovu ile ya kupikia kwa nyumba isipokuwa na mafuta hakuna kitu kinapikwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Isipokuwa na mafuta hata ile stovu yenyewe pale huwezi pika chochote. Ni mpaka ukanunue mafuta uje uweke ndipo uwashe. Hizi vitu zimetengenezwa, lakini zimetengenezwa ya kwamba sisi tujifunze mambo ya Mungu kupitia kwa hizi vitu. Lakini mpaka uwe unaelewa mambo ya rohoni vizuri utajifunza hizi vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ujifunze hizo vitu. Uwashe. Unapata sasa hivi wametengeneza gesi. Gesi nayo iko vile, lakini usipokuwa na kibiriti kifungua hakuna kitu kitawaka. Ni mpaka kupite kitu kinaitwa kama moto moto hivi ndio iwake, ndio fomu hiyo moto. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa unaona kwamba ni vitu zimetengenezwa ambazo zitupatie mafunzo mengi zaidi. Lakini katika yote tunaona kwamba mafuta ndiyo kitu cha muhimu zaidi. Mafuta ndiyo kitu cha muhimu zaidi. Kinaacha mtu anapata nguvu ya kuenenda. Kinaacha chombo kinapata nguvu ya kuenenda. Niulize, boti wale linaweka mafuta kweli? Ile boti la baharini linaweka mafuta?
Eh.
Sasa si mnaona haya mambo ni ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Latembea kwenye bahari lakini mpaka mafuta. Wapendwa, kuna watu mpaka leo ukiwauliza kanisani mlikosa lini, nakwambia mimi niliokoka kitambo mpaka hata nikashindwa nikaacha, na sitamani kurudi huko tena kwa sababu ya kukosa mafuta. Ukikosa mafuta utarudishwa chini, na hata ukiwa na mafuta, kaa macho na wale watu wanapenda kudrain mafuta, wale madereva malori wanaenda masafa marefu. Anamwambia bosi, jazie mafuta lita 40, anajaziwa kwa tangi. Ba! Akifika hapo mbele mbele hapo katikati hapo anasimamisha lori, ana drain mafuta, anauza. Kwa hivyo ukiwa na mafuta, kaa makini na watu wa kudrain mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Umenielewa? Kaa chonjo na wale wa kudrain mafuta. Si wewe dereva, si unajua hiyo? Wako wale watu wana drain mafuta njiani anauza. Amemwambia bosi ya kwamba mafuta nikipata 80 liters zitanifikisha Nairobi na kurudi. Dereva nani, bosi naye anaamini dereva ambaye sawa, anawekwa. Dereva na conductor wanaenda napiga mahesabu baadaye. Wanatoa mitungi mitatu wanauza. Wana drain. Sasa wale wa kudrain mafuta ni jambo la kiroho hili naliongea. Kaa macho na wao. Vikwazo huja vinagonga mtu ili ashuke chini kiwango ya imani ambayo ni haya mafuta. Majaribu yanakuja ili ashukishe mtu kwa imani. Kwa sababu gani? Yakija mwanadamu husumbuka kwa akili na moyo. Anaposumbuka anasumbuka kwa ajili ya kile jambo ambalo limempata. Anasumbuka, kwa nini inakuwa hivi? Kwa nini linakuwa hivi? Mbona nateseka? Mbona haliondoki? Mbona niliombewa na havikuwa? Sasa akifika pale, mbona niliombewa na havikuwa? Huyu mtu anapiga stop, hata aenda kanisani hiyo siku. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akafikiria kule kando kando, lakini akifika pale kama mbona niliombewa na bado. Akifika hapa, huyu mtu mtayarishe, atarudi nyumbani bila kuenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo unaona vinakuja ili vidrain imani ya mtu ambao ndiyo mafuta yake. Sasa naamini kabisa ushagongwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Naamini ushashukishwa chini kwa mambo mbalimbali katika hii dunia. Lakini kama Mkristo inastahili anapogongwa na kushuka chini kiimani, rudi, anastahili arudi, arudi ajijaze tena. Bwana Yesu asifiwe. Anastahili arudi ajijaze tena. Fungua nami kitabu cha Warumi 4:18. Uone mtu mmoja ambaye aliweza kufikia mahali ya kwamba alifikiri akapata imani yake imeshuka chini, akarudi akajijaza. Warumi 4:18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuitwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutoamini, bali alitiwa nguvu kwa kuamini, akimtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, vikwazo vilikuwa kwa Ibrahimu ili kuweza kumshukisha imani katika maisha yake, ili viweze kushukisha mafuta ndani yake imani. Na yeye alipambana na kikwazo ya kutopata mtoto, hapati mtoto. Na alikuwa anaomba Mungu na anatoa sadaka, lakini bado mpaka akafikisha miaka 100, kutoka akiwa na miaka 70 na mpaka akafikisha miaka 100 kule, bado anaomba Mungu na hapati. Ukichukua 100 minus 73 years unapata hutakosa miaka 20 na umri wa mtu hapo. Na huyu mtu bado alikuwa bado yuko katika imani kumtafuta Mungu, kumwomba Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Kwa